Hi guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mwarabu Mweusi. Nipeni dakika 5 tena tumsikizeni huyu mwanadada. Sure.
Watu wanauliza hii 30K ulikuwa umempatia ya kazi gani? Acha niwajibu sasa. Uona hiyo 30K yenye nilikuwa nishampatia, nilikuwa nimemtumia nikamwambia, chukua hii 30K na kutumia uende nyumbani kwetu ukajulikane kuwa we ni bwanangu, wakujue rasmi kama we ni bwana wa nani, wa Bamba Queen. Nikampatia hiyo 30K, nikamwambia ukifika huko chukua 10,000. 10,000 ni za kuna sijui ni pombe ama ni nini ndo nini nini hivyo, alafu 20,000 uanze nayo mahari, nikirudi tufanye harusi. Hata alikuwa nishaongea tayari na Manubayas mimi kuhusu hiyo harusi, nikamwambia nikirudi zangu Kenya nitafanya harusi mimi na Ali Mangale. Hata ukiangalia video nyingi zangu nilikuwa nimetangaza ndoa. Nilikuwa nimemtumania hiyo 30K nikamwambia aende nyumbani kwetu mudzini kokwe hubamba, ende akamanywe kukala yeye ni mlume wa Bamba Queen kuanzira saa hii matarajie harusi ye yakihala zo pesa achenda zihonga muzembe mungine. Haya, takala ndiwona hendadze.
Oi guys, mambo vipi? Oi, cheki. Ah, oi, inakuwaje? Inakakaa vipi? Unajua mimi sijaelewa bado. Inakakaa vipi? Yaani demu yuko nje ya nchi, yuko Saudi Arabia. Alafu jamaa yuko huku, lakini demu amtumie jamaa hela 30,000 aende akatoe mahari. Ushakuta? Yaani zile pesa za yule mwanaume venye ataenda kutoa kule kwa wazazi zionekane ni za huyu mwanaume ndo ametoa. Well, bibi yuko wapi? Yuko ng'ambo. Hiyo kweli inawezekana? Hayo pia mimi sioni kama inaweza fanya hiyo. It's fine. Huyu demu ndo ya trend kwa TikTok toka juzi, alikuwa na trend, oh sijui nini, Ali sijui alifanya hivi na hivi, hivi na hivi. Ushakuta? So wajua tuambie kitu moja. Wajua nyinyi, wewe na Ali mkishikana sisi hatupoa. Kitu kimoja ni hicho. Wewe na Ali mkishikana hivi, sisi hatukuwemo, hatukuhusishwa in short. Lakini saa hii mmekosana na hatujui mmekosania nini mpaka umeanza kutoa hizo masiri kwa ulimpa 30,000 sijui nini, si hatukuwa huko mahali. So nyinyi ndio mnajua. Yani zile chanzo cha tatizo na matatizo, nyinyi ndio mnajua mlikosania wapi wewe na mtu wako, maana yule ni mtu wako wa ndani. Lakini saa hii imekuwa like ni story ya public, kila mahali ukienda unaona tu hizi message, unaona story za Ali, unaona story za huyu demu wa Bamba, ushakuta watu.